Kitu gani ambacho unakiona Simba ambacho anaenda kukifanya mbele ya safari?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata jambo kubwa kuchukua ubingwa wa 4 mfululizo. Kwetu ni heshima kubwa, imetupa faraja sana. Tumepambana, haukuwa ubingwa rahisi kama watu wengi wanavyodhani, lakini tumeweza. Najua mwakani pia tutachukua, na najua pia itakuwa ngumu sana, lakini mwisho wa siku tutaweza, tutachukua tena na tena, kwa sababu tuna nia ya kuifanya Simba iwe mtawala wa soka la Tanzania. Lakini baada ya hapo, lengo kuu la Simba, lengo kuu la klabu hii, nilikuwa naongea hata na mwenyekiti half time Bwana Mohamed Dewji, ni kushinda taji la Afrika. Guys, tumefurahi, lakini kiukweli sio malengo yetu ya mwaka huu. Malengo yetu ni kupigania mataji ya Afrika. Hili la nyumbani kwetu ni obvious, kwetu ni wajibu, kwetu halina hiari. Sisi tutashinda tena na tena na tena. Lazima tupate support ya hawa fans. Ndio maana nimekimbilia kuwashukuru. Hawa ndio mastaa wetu, hawa ndio walioifanya Simba iwe hapa. Hakuna star Simba kuzidi washabiki wetu. Hawa wametusupport katika kila hali. Tulipopoteza walituunga mkono, tulipotaka kuanguka walitunyanyua. Washabiki wa Simba, shukran sana. Bila nyinyi Simba isingeshinda hili taji. Nawashukuru sana washabiki kwa niaba ya uongozi. Thanks a lot our fans.
Haji, mnatoka hapa sasa, nguvu yote inaenda Kigoma kwenye fainali dhidi ya Yanga. Unaionaje fainali?
Of course finali always inakuwa finali. Finali hata ukicheza na timu ndogo au timu dhaifu, ili mradi inaitwa finali, finali ni ngumu, lakini tumejipanga, tumedhamiria kuwapa furaha ya mwisho washabiki wetu kabla msimu haujafungwa. Simba hii haiwezi kufungwa na Yanga mara mbili at any cost. Walichopita wao kulia, sisi tutapita kulia huko huko, tutapita kinguvu zaidi. Tunajua mtego wao na tutautegua. Tunaujua mtego wao na tutautegua kwa tahadhari kubwa. Simba haitashinda tu fainali, itashinda kwa kishindo. I'll promise you guys, hatuendi kushinda tu, tunakwenda kushinda kwa kishindo. Fluku waahidi mara mbili brother.
Wanasema mzee Mpili ametangulia.
Achana na mambo ya mzee Mpili. Mechi ya mpira inachezwa uwanjani. Kama Mpili angekuwa anachezesha mechi angekuwa mabingwa. Mwaka wa 4 Mpili hayupo. Mwaka wa 4 tunachukua ubingwa, Mpili alikuwepo wapi? Mpira unachezwa pale uwanjani. Kilichotokea ni fluke, na fluke haiji mara mbili. Tunaenda kuwafunga kwa kuwafedhehesha, tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha. Tutashinda ubingwa FA. Wachezaji wale hawawezi kutuangusha mara mbili. Washabiki, asanteni sana. Thanks again, thanks, thanks, thanks. Mmefanya jambo kubwa na mnaendelea kuisaidia klabu hii. Asanteni waandishi wa habari, shukran sana. Hongereni sana.